Je, wewe ni mjasiriamali unayetamani sana kurekodi sales video na kutokana na uoga uliokuwa nao unashindwa kurekodi sales video? Kama jibu ni ndio, basi video hii ya leo ni kwa ajili yako. Na katika video hii ya leo nitaenda kushare na wewe story yangu, jinsi naenda kushare na wewe story yangu jinsi nilivyokuwa mwoga miaka 2 ya nyuma iliyopita wakati wa kurekodi sales video na mambo matatu yaliyonisaidia kuweza kuondokana na uoga huo na kuweza kurekodi sales video. Na katika mambo hayo matatu nitaenda kushare na wewe story yangu, the how I started, kupitia video hii. Lakini kabla sijaenda kuhadithia story yangu the way I started, kwa jinsi nilivyoanza, ningependa kwanza jitambulishe ili upate kunielewa mimi ni nani na kwa nini unatakiwa kunisikiliza. So kwa majina naitwa Sema Ramadhani. Siku zijazo natarajia kuanza kuwasaidia wajasiriamali kuweza kupata wateja mtandaoni kwa kupitia matangazo ya kulipia ya Facebook na Instagram. Na katika video hii ya leo nitaenda kushare na wewe story yangu ya jinsi nilivyoweza kuondokana na uoga na mambo matatu, jinsi nilivyoweza kuondokana na jinsi nilivyokuwa mwoga miaka 2 iliyopita na mambo matatu yaliyonisaidia kuweza kuondokana na uoga wa kurekodi sales video. Tuenda moja kwa moja katika short story, katika story yangu fupi, the way I started. Miaka 2 ya nyuma nilikuwa na challenge sana, nilikuwa na changamoto sana ya kurekodi sales video. Kwa sababu nilikuwa muoga sana wa kuiface camera na kukaa na kuanza kupresent topic na present topic kama hiyo. Na jambo hilo lilipelekea sana mpaka kushindwa kufanya presentation kwa audience wangu ambao nilikuwa natakiwa nirekodi video kwa ajili ya kufanyia presentation kwa ajili ya au prospect wangu. Na jambo hilo lilikuwa linaniumiza sana na nilikuwa sijui nifanye nini ili niweze kuweza kuondokana na uoga huo. Nilitamani sana kuweza kuondokana na uoga huo, lakini sikuwa nafahamu mambo gani hasa ya kufanya ili kuweza kuondokana na uoga huo. Na kuna wakati nilikuwa najaribu kuchukua simu na kujaribu kurekodi video, sales video, kama hiyo naangalia wewe sasa hivi. Challenge ilikuwa inanijia, nilikuwa mwoga sana. Mara sometime ilikuwa nikishika nikirekodi video kama hii, nilikuwa sina confidence kabisa. Confidence ilikuwa inapotea kabisa, alafu sauti ilikuwa ni kwa chini sana. Na challenge mojawapo ambayo ilikuwa inanikera sana, najikuta labda nachukua simu na rekodi video kama hivi, alafu then baada ya muda fulani, yani ule uoga uliokuwa nao, mpaka najikuta ni naanza kusweat, kutoka jasho, na baada ya muda kadhaa yani mpaka nahisi mkono unatetemeka. Na pia kibaya zaidi ambacho kio kinanikera zaidi ni kuweza kusahau topic husika katikati ya video na kubaki na kigugumizi na kushindwa kuendelea na video katika topic hiyo. Of course jambo hilo lilinikera sana na nilikuwa sijui nifanye nini. Unaona? So sasa niliwezaje kuweza kuondokana na uoga huo na kuweza kurekodi sales video kama hiyo naangalia sasa hivi na kujenga confidence na kuweza kuwa yani kujiboresha zaidi mpaka wewe kuweza kuangalia video yangu sasa hivi wanaangalia video hii. Kuna mambo matatu ambayo niliyafanya ambayo nilifanikiwa kwa nani ambayo yalinisaidia kuweza kuondokana na uoga huo. Na mambo haya yenyewe ni kama ifuatavyo. Kama itawezekana kabisa, na naomba uchukue kalamu na notebook au handbook, whatever vyote utakuwa navyo, ili niweze kushare na wewe mambo hayo matatu ambayo niliyafanya na akaweza kunisaidia kuweza kuondokana na challenge hiyo ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu huenda na wewe ukawa na challenge hiyo ambayo inakuface kama mimi. Unaona? Kwa na mambo yenyewe ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza kabisa ambalo linisaidia kuweza kuondokana na uoga huo, jambo la kwanza ilikuwa ni courage. Courage maana yake kujiforce kufanya kila kitu hata kama unaogopa kukifanya.
Yaani unajiforce kufanya kila kitu hata kama hujisikii kufanya, yani unajiforce kufanya ili mradi ushafanya, umeona, ili kuweza kuweka commitment ya kila kitu ambacho nataka kukifanya. Na how I started, niliforce kufanya kila kitu hata kama ilikuwa sisikii kufanya, nikaanza kujiforce kufanya kila kitu, umeona. Kwa sababu nisingefanya hivyo maanake nisingeweza kuweza kujenga confidence na kuweza kuiface na kuanza kupresent topic kama hivi, umeona. Kwa jambo la kwanza lililonisaidia ilikuwa ni courage, yani kujiforce kufanya hata kama sisikii kufanya, najiforce nifanye, umeona. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linisaidia. Na jambo la pili ambalo linisaidia ni consistency. Consistency manake kujenga ule mwendelezo wa kufanya kila kitu mara kwa mara, mara kwa mara paka inakuwa ni kama habit fulani, kama tabia, kama mazoea. Yani unajenga mazoea ya kufanya kila kitu mara kwa mara, umeona. Na hii system ambayo niliamua kuitumia ikaweza kunisaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuimprove, umeona. Kwa hiyo jambo la pili ilikuwa ni consistency, yani nilijenga mwendelezo wa kufanya kila kitu mara kwa mara zaidi na kuweza kunisaidia kwa kiasi fulani. Hilo ni jambo la tatu. Ati jambo la pili, of course. Jambo la tatu ambalo linisaidia ni capability. Capability ni ule uwezo kutafuta namna ya kujiboresha, yani kuboresha kulingana na yale makosa ambayo unakuwa unafanya wakati unafanya kila kitu, wakati unarekodi video. Yani unakuwa unajiboresha na maybe unaweza kumtafuta mtu. Of course nilitafuta mtu akawa ananisaidia kunirekebisha sehemu zile ambazo nakuwa nakosea wakati nafanya ile zoezi na niboresha na kurekodi na kurelease tena upya na kuweza kuimprove, unaona. Kwa hilo nilitumia katika kunisaidia kwa ajili ya kuimprove hapo, alafu na pia niliweza kupitia kuangalia watu wengine wanafanya nini ili na wewe na mimi niweze kufanya ili niweze kuimprove zaidi kwa kupitia kujiboresha zaidi kwa kupitia video za watu wengine ambao wanafanya kile kitu ambacho mimi nataka kufanya, unaona. Na hilo ni jambo la tatu. Kwa na hayo ndio mambo matatu ambayo yalinisaidia. Na hayo ndio mambo matatu yaliyonisaidia kuweza kujenga confidence na kuweza kuimprove wakati wa kufanya zoezi la video challenge, kuweza kujenga taaluma ya kurekodi video na kuweza kuondokana na uoga. Na hii mambo inaitwa 3 C's of overcoming fear. 3 C's of overcoming fear. Na hayo ndio mambo matatu yaliyonisaidia kuweza kuondokana na uoga na kuweza ku increase, kuweza kuondokana na uoga na kuweza kujenga confidence ya kurekodi video kama hii unaangalia wewe sasa hivi na kuweza kujiboresha zaidi. Unaona? Kwa hiyo kwa kusummarize mambo matatu ambayo kwa kusummarize katika video ya leo nimezungumzia hatua ya kwanza kabisa, nimezungumzia, nimeshare na wewe story yangu, the way I started, jinsi ilivyokuwa miaka mitatu miaka miwili iliyopita, jinsi ilivyokuwa na changamoto ya uoga na mambo matatu yaliyonisaidia kuweza kuondokana na uoga, ambayo jambo la kwanza nimeshare na wewe ni courage, ni courage. Jambo la pili ni consistency. Yaani consistency maana yake unafanya mwendelezo. Yaani unakuwa unaendeleza kufanya ile jambo mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, unajirudia. Unaona? Ili kuweza kukuondolea ule uoga ambao ulikuwa nao. Na jambo la tatu na la mwisho nimesema ni capability. Capability maana yake kuongeza ujuzi wa kila kitu, aidha kwa kumtafuta mtu akuongoze, au kwa kusoma labda vitabu au kuangalia video za watu wengine wao wanaofanya ili na wewe uweze kujiboresha zaidi. Kwa hiyo na hayo ndio mambo matatu niliyoshare na wewe katika video hii ya leo. I hope natumai utafaidika na video hii. So naomba uniambie katika comment kitu gani hasa ambacho umefaidika katika video hii ya leo niliyoshare na wewe, na naomba usubscribe na bofya alama ya kengele ili uwe miongoni mwa watu watakao wa kwanza kupata taarifa endapo tutakuwa tunarusha video zingine. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo na tuandikie katika comment kitu gani hasa ambacho umejifunza katika video hii na utaenda kuapply vipi na wewe ili uweze kukuondolea huo uoga uliokuwa nayo wakati wa kurekodi sales video. So Hakikisha unafanya hivyo ili uweze kugain zaidi na uweze kuondokana na uoga uliokuwa nao wakati wa kurekodi sales video. So take notes, take action. We'll see you in the next video.